Akizungumza na wanahabari eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, mshirikishi wa kitaifa wa jopo kazi la kuhifadhi misitu Jackson Bambo alisema ukosefu wa sheria kabambe na ufisadi vimechangia pakubwa katika uharibifu wa misitu, hususan miti ya kiasili. Aidha, Bambo amelaumu ukosefu wa sheria mwafaka katika uharibifu huo, huku akiwataka wanasheria kutunga sheria mwafaka kukabiliana na jinamizi hilo ambalo huenda likaathiri mazingira.
One thing is to strengthen the legislations and policies that exist to ensure that we have hefty penalties to ensure that we deter offenders from engaging in these malpractices.
Kadhalika, amewataka wafanyabiashara wa makaa kutumia mbinu mpya ya kuchoma makaa ambayo haiathiri mazingira na huchukua muda wa siku moja kutengeneza bidhaa hiyo. Tayari kaunti za Kilifi na Kwale zimekumbatia mfumo huu wa kuchoma makaa ambao una manufaa zaidi ukilinganishwa na ule wa awali.
There's need to regulate the charcoal burning business in this country because it's a 32 billion activity. So if we can be able to regulate it in terms of even weighing, weighing is still a problem, and also the source of trees.
Alisema watu wanaoishi karibu na misitu watahamasishwa dhidi ya ukataji wa miti kiholela na badala yake kulinda mazingira kwa manufaa yao. Winnie Atieno, QTV.